أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd, akhi almubarak wa ukhti almubaraka, kwa mara nyingine tunakutana tena kwenye halaka ya 8 kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Zidi kujipendeza kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia barabara kama hizi ambazo kwamba tunazozibainisha katika halakati hizi, ili ukikutana naye siku ya Kiyama awe atakupenda, awe atakuridhia. Ikiwa katika halaka yetu ya leo tutakwenda kuizungumzia ibada iliyotukufu, wallahi, ibada gani hiyo? Mutabaatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Naam, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kujipamba na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama namna zilivyotufikia. Katika kufanya hili, wallahi ni sababu kubwa kabisa ya kukufikisha wewe katika upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, iwapo kweli nyinyi bin Adam mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi hapa, fuateni sunna yangu ambayo kwamba nilikuwaletea. Mtakapo kulifanya hilo, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapendeni. Je, tutapendwa peke yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La, bali tutapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na juu ya hilo wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia. Na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapambe maisha yetu yote kutokamana na sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza juu ya hilo.
محمد عليه السلام، بالرفق وصى سيدي عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.
Wabillahi at-tawfiq.